Tumeongea tukasema ya kwamba ni lazima sisi zote wa Kenya tuzingatie kuwa na amani. Tutazunguka Kenya mzima kupitia mlango wa kanisa kuhakikisha ya kwamba amani ile Yesu Kristo alituachia katika dunia tutaweza kuipeleka sehemu zote za nchi na ikiwezekana Afrika mzima. Hii baraka tumepokea ya Papa Mtakatifu wa Legio Maria inatosha kutubariki wote ili tusonge mbele pamoja, ili hata nchi ambayo inayumbayumba kwa sababu ya hali ngumu ya maisha tutaweza kusimama vizuri. Unaona hata kupata vitambulisho ni ngumu, kupata passport ni ngumu. Tunawaambia wananchi wa Kenya tuvumilie, hii mambo itakuwa mazuri. Naamini ya kwamba katika hii maongezi ya Bomas ambayo inaendelea, kuna kitu kizuri kitatokea hapo, na naamini ya kwamba watu wote watafurahia.
Ili kuhubiri umoja na amani na upendo idumu katika nchi yetu. Ira ni afya kwa wananchi. I hope ama ningependa zaidi wangeweka hiyo bidii yenye wanatia kwa kupanda miti, pia waweke kwa kupanda chakula, kwa sababu wangesaidia wakulima kwa upande wa ukulima ili wapande watoe vyakula ya kutosha so that to eradicate njaa.
Kusema watu washikanishwe na wengine, alisema wawili ambao Mungu ameshikanisha, kusikuwe na watu wa kuwaweka kando kando. Hakukuwa mambo ya legal marriage from the beginning. Hii ni mambo imeletwa na kasheshe ya watu ambao wanatafuta pesa wakati wa ndoa. Sisi tumeamua kama kanisa, wewe kama umepata mpenzi wako mlete kwa kanisa tukuombee, mwende mkafanye mambo yenu na muendelee kuzaana. Hivyo ndivyo Mungu alisema.
Sisi wote na pia Kenya mzima tunakubaliana ya kwamba hii Kenya sio ya mtu mmoja, si ni Kenya yetu sisi zote. Unaona, tulijaribu na baba tukufika huko ikawa tunakuta ma road block, ma road block, ma road block. Lakini sasa hii ma road block na hii ma crocodile yenye tulikuta hapo katikati ni kama itaondoka,
Itaondoka.
Kwa ajili ya maombi ya mabishop hapa na maarchbishop na pope. Sasa nimewekelewa mkono, niko na nguvu zaidi.
Amen.
Zaidi. Na nashukuru Archbishop wa kanisa kwa hiyo baraka ameniwekelea, na mimi pia nitarudisha mkono.
Amen.
Nitarudisha Wale ambao wanakwaya wanasema sijui wanaenda huko Kisumu, wanaenda Kisumu ama wapi?
Mkono. Siaya.
Wanaenda Siaya. Si tutasukuma hao na tikiti yao.
Amen.
Yao. Na pia tuangalie mabishop wale ambao wametuhudumia, si ndio? Kwa hivyo nyinyi vijana mko hapo, hata nyinyi mko kwa hii kanisa. Kanisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ako pale popote, ako kwa Legio Maria, ako kwa Catholic, ako everywhere. Na mimi unaona already niko ndani kabisa. Si mnaniona vile ninakaa? Mimi nitarudi nyuma. Sasa hiyo uniform nitaifanyisha kazi kabisa. Na tutafungua Marejo Maria nyingi sana huko upande wa Central.
Amen.
Ninaambia vijana wetu wa huko Central ya kwamba huko kwa Legio Maria nimeona warembo wengi sana. Pia pamoja na tushikane mikono. Tunaongea kuhusu umoja wa nchi, umoja wa kanisa, umoja wa serikali, umoja wa kufanya kazi, si ndio? Na tushukuru mambo ya kanisa kwa sababu kanisa ndio mwanzo wa kila kitu. Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani alitufunza maneno ya upendo, na hii upendo ndio tunataka tuishi kwa upendo, kumtumikia Yesu Kristo, si ndio? Na nasikia pia Kimathi ndio mwanzo wa hii kanisa. Na mimi mwenyewe niko na roho ya Dedan Kimathi. Tunasimama na roho ya Dedan Kimathi. Unajuaga mimi nakuwaga field marshal.
Baba aingie ndani, ikashindikana. Sasa ikasemekana tufanye maandamano kidogo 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 kidogo, na mlifanya hiyo maandamano, si ndio? Sijui kama kanisa mlikuwa hapo, lakini mlikuwa mnatuombea. Sasa wakati ilienda ikakuwa hivyo, si tulisema sasa tuongee? Na baada ya kusema watu waongee, si watu wanaongea? Sasa tunangojea hiyo matokeo, tuone hiyo matokeo itakuwa ni nini. Na naamini ya kwamba matokeo ya kwanza ni amani ya nchi, watu wakae kwenye amani. Namba mbili ni watu wakae na upendo. Ya tatu ni watu wakae na umoja. Na hiyo umoja kwa kanisa, kwa kijiji, kwa boma, kwa kila ja. Na wakati mtu anakimbia anaanguka, si anaamka tena anaanza safari. So mimi vile nimebarikiwa hivi, mimi ndio nasimamia baba upande wa Mount Kenya yote. Mount Kenya region hiyo ni Kikuyu, Embu na Meru. Mimi ndio huko. Niko sawa? Niko sawa. Upande wa dini, upande wa hii maneno mengine ya Azimio la Umoja, tuko hapo ndani. Kwa hivyo nataka tushirikiane katika hii mambo ya kujenga kanisa. Maana kanisa ndio mwanzo wa kila kitu. Lazima tushirikiane. Naamini ile kitu nitatoa hapa kidogo, wengine watanisaidia. Wangapi wako tayari hapo? Oh, mko tayari? Basi, tafuta barabara hapa. Tafuta barabara hapa. Kiwanja kubwa, tukuwe na mkutano mkubwa, kuja tuangalie maneno hiyo makabro na